Jeshi la polisi limetoa taarifa kwa umma hii leo Septemba 9 mwaka 2025 inayosema kuwa kuna taarifa inayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii ya kichwa cha habari kinachosomeka Abdul na kundi lake wamteka mwandishi wa habari, wamnyonga na kumtupa mto Jangwani. Maandishi hayo yanaonekana kama ilivyo hapo kwenye kiambatanisho na pia kinaonekana kitu kinachoelea. Jeshi la polisi lingependa kutoa ufafanuzi kuwa kitu kinachoonekana kinaelea kiliripotiwa tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2025 majira ya saa 3 asubuhi kuwa huko Magomeni Mapipa chini ya daraja la Jangwani kuna mwili wa binadamu unaelea. Maafisa wataalamu wa uchunguzi wa matukio wakiwa pamoja na maafisa wa jeshi la zimamoto na uokoaji walifika katika eneo hilo na kwa kufuata taratibu zote waliutoa mwili huo kutoka ndani ya maji. Wakati uchunguzi ukiendelea, ndugu wa mtu huyo walipatikana na wakaweza kuutambua mwili huo kuwa ni Saleh Shukran, mfanyabiashara ndogo ndogo ya kuuza mikate, mkazi wa Magomeni Mikumi. Pia walieleza kuwa ndugu yao huyo alikuwa na tatizo la kuanguka kutokana na kifafa kilichokuwa kinamsumbua. Pamoja na maelezo hayo, uchunguzi wa kitaalamu ulifanyika na mwili haukuwa na alama zozote ambazo zilionyesha kuwa alishambuliwa au kufanyiwa jambo lolote lile la kumdhuru. Jeshi la Polisi Tanzania naendelea kutoa wito kwa jamii kuzipuuza, kuacha kuzisambaza na kuzishabikia taarifa za uongo na upotoshaji kama hizo. Imetolewa na msemaji wa polisi, makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania.